Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Jambo lingine nataka niwaambie wanangu, mnaingia kwenye ndoa. Hii ndoa ni nyinyi mumeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini mkiingia kwenye ndoa, kinachoifanya hiyo iitwe ndoa ni kitu kinaitwa tendo la ndoa. Hilo ndio lililoleta hili tukio. Sijui mnanielewa. Hatuoani ili tusaidiane kuomba tu. Hatuoani ili mtu akusaidie kupika. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoingia kwenye ndoa, mwanangu Mariamu, nisikilize vizuri. Unapoingia kwenye ndoa, kilichowafanya muunganikwe ni hicho kitu kinaitwa tendo la ndoa. Tendo la ndoa, wewe Mariamu huna mamlaka nalo, hilo ila liko kwa huyu jamaa. Na Musa huna mamlaka na amri ikija kwenye hilo tukio. Mariamu akikwambia unataka kwenda kazini, subiri kidogo, subiri kidogo, njoo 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 njoo. Hamuna sababu, there is no excuse. Sijui kama kuna mtu ananielewa, kwa sababu ndicho kilichotufanya tuwe hapa. Watu wengi leo wamejiingiza kwenye michepuko na nyumba ndogo na kadhalika kutokana na upungufu wa tendo la ndoa kwenye nyumba zao. Wanawake siku hizi wanapima tendo la ndoa, unakadiriwa Jumatatu, alafu tena Alhamisi, alafu Jumapili jioni baada ya ibada. Kuna ratiba, nyumba zinaficha mambo mengi. Kuna nyumba ina ratiba hadi ya tendo la ndoa, na unawekewa ratiba na muda, saa 4 kamili hadi na dakika 15. Ukichelewa tusisumbuane. Na hiyo imetengenezwa na mke. Haleluya. Mnashangaa mmekaa sehemu mnajadili mambo ya msingi ya kitumishi. Sio mtu jamani, leo naomba niwahi nyumbani. Ndugu yangu, mbona tuko hapa siku zote naona leo kumbe saa 4 akichelewa hadi dakika 45 game over. Nawaambia tena kama wanangu, hizo vitu ni kumkaribisha shetani wenyewe kwa mikono yenu. Hakuna maamuzi. Na when it comes kwenye hilo tendo, show. Sijui mnanielewa. Neno tumeokoka, neno sisi ni unaelewa. Mimi ni mwana maombi, oh mimi ni shemasi, mimi nina moto moto. Wengine wanasema askofu anasema nini? Kama hatusemei hapa tukasemee ba, lakini tunasemea madhabahuni, maana ndoa takatifu iko hapa, ndio mwanzo wake. Ngine ukiniangalia unahisi kama sijaokoka vizuri. Pastor anasemaje hivyo vitu? Utakutana navyo ukienda kwenye show. Na ndio mandoa yanawashindaga kwa sababu ya kubumbia bumbia, kufunika funika vitu. Vinashindikana vitu. Tuko hapa tunaambiana vitu. Mimi nakwambia kama mchungaji,